Uliokuwa unatembelea, Yesu ameniambia ameiponya kila changamoto uliokuwa unaipitia. Mungu akusamehe katika jina la Yesu. Baba, nafungua fungu lake la kumi, maisha yake yakaende mbele, maisha yake yakapiga hatua, maisha yake yakapenye. Kila changamoto kwenye uchumi, kila changamoto kwenye familia, kila changamoto kwenye ndoa. Wewe bado unaingilia ndoa yake, bado unaingilia ndoa. Na saa nyingine kuna wakati anataka amlete mwanaume anakataa. Ewe roho unayemzuia, anajua akija hapa mtakamilisha ile ndoa. Mwachie haraka, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie, mwachie na mume wake aje wajitambulishe. Toka, toka, toka na mfunguo, toka, toka ndani yake. Ewe asili unayemzuia, nataka tupigane. Toka, toka, asili unayemzuia, piga upofu. Anakaa kwenye macho, anazuia baraka zako. Kuanzia sasa nimekufungua binti, nimekufungua uwe mzima katika jina. Ewe roho, achia maisha yake kwenye miguu, uko kwenye miguu, uko kwenye miguu, uko kwenye miguu. Kila chochote ulichokishikilia kwenye maisha yako ondoka. Yaani mtu amefungwa miguu, wewe huoni cheni, lakini mimi naiona. Wewe uliyefunga kwa cheni nani? Wewe uliyefunga na cheni ni nani? Jamani, vitambaa vya kufunga watu vimeisha. Wewe uliyefunga na feni ni nani? Cheni, cheni, cheni kwenye maisha yako. Nakata hiyo cheni, nakata hiyo cheni, maana yake ni mnyororo. Hata familia yake iendelee kuteseka. Inakuondoa kwenye hizo cheni. Yes. Vua vitu vyenu, vua. Mvue huyu amewasi. Amewasi. Baba, nafungua fungu lake la kumi, maisha yake yakainuke. Nafungua fungu lako la kumi, maisha yako yakainuke. Nafungua sadaka yake ya shukurani, Baba ukaipokee, kwa maana sadaka ya shukurani ni sadaka ambayo inafungua kwa wepesi katika jina la Yesu. Amen. Sadaka hii Baba, asante kwa ajili ya fungu la kumi. Fungua maisha yake, fungua uzao wake, kila kilichokuwa kina changamoto kwenye maisha yake. Changamoto, naona changamoto ya mume, changamoto ya ndoa. Mume wake yuko wapi? Wewe sikia, mume wake yuko wapi? Sioni mume, sioni mume, sioni mume. Sogea mama, sogea, huyu anafunguliwa. Rudisheni mume wake, rudisheni, rudisheni mume, rudisheni mume wake, rudisha mume. Sikia, yeye mapepo, rudisha mume, rudisha mume wake, rudisha mume wake. Yuko wapi mume wake? Naona hana mume, hana mume, hana mume, anateseka. Mume ameshikiliwa na kahaba. Acha nimvute kahaba, hata ukiwa wapi, na kuvuta magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Kahaba, kahaba. Wanaume wanakamatwa na kahaba. Mtu anatembelea maisha magumu, ana mtoto, kahaba amechukua mume. Sikia, ana changamoto ya ndoa na umeshikilia ndoa yake, na umeshikilia kwa madawa, na umeshikilia kwa madawa, umefunga mume wake. Akumbuki hata kama na mtoto nyumbani, akumbuki. Huyu dada umepiga giza. Baba, katika jina la Yesu, umesema kila changamoto ina mlango wa kutokea, na mimi namfungua binti huyu kwenye changamoto yake ya ndoa. Naona rudi katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Unashikilia mume wa mtu, mume wa mtu ni sumu. Mama unaitwa nani? Happiness, umetokea wapi? Tanga. Una vita ya familia. Wewe ni mgeni au unaishi huku? Ni mgeni. Unarudi Tanga. Una vita kwenye familia yako. Nasikia kama umekuja na nani? Uko na nani? Mwenyewe umeelekezwa. Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, yes. Namfungua kwenye hii vita ya familia. Namfungua kwenye vita ya ardhi. Ardhi ina mauti na inatamani kumeza huyu mama, lakini Bwana Yesu angalia, amekuja kwako ili apone. Baba, umesema kila atakayepita kwenye hii mikono Yes. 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 Na wakusanya maadui wote, na wakusanya waliopambana kumtesa huyu mama, na wakusanya wengine ni wanaume, na wao wapo wameambatana na wewe, wamekutesa, inatosha. Baba, katika jina la Yesu, umesema utaweka mikono kwa wagonjwa nao watapata afya. Ninaomba afya kwa mama huyu, kila watesi wake wote nimewamwaga chini katika jina la Yesu. Amen. Weka sadaka yako. Baba, asante kwa ajili ya kukamilisha. Umesema utakamilishwa. Baba, tazama hii changamoto ilikuja kama changamoto kubwa, lakini Baba umeitoa. Baba, katika jina la Yesu, kila changamoto iliyokuwa inamfuatilia Neema kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, nimeifuta kwako katika jina la Yesu. Umekuwa huru katika jina la Yesu. Amen. Fumba macho. Bibi yako anaitwa nani? Eh? Nataka nimuite kwa sababu anakutesa. Na ukicheza vibaya anakumaliza. Kwa sababu bibi ameshakula nyama za watu na wao wanataka wale nyama yako. Anaitwa nani bibi yako?
Weka mic.
Nzilani. Na wewe unaitwa Nzilani. Majina gani hayo? Tunakufutia hilo jina la Nzilani katika jina la Yesu. Mzee wa kanisa, muandikishe huyu ataenda kubatizwa. Mtumishi Yusufu utafundisha wote wanaotaka kubatizwa, muandikishe ili muanze mafundisho. Nzilani, popote ulipo, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, unamfuata huyu mtoto unamtesa na umempa jina lako. Saa nyingine unamchukua usiku wa manane, hata akiwa anaosha vyombo au anafua. Nzilani unakuja unamchukua, nimeshakuita huko hapa. Nzilani, nakupa adhabu, ninakupiga upofu, ninakupiga upofu, ninakupiga kwa jina la Yesu, ninakupiga wewe Nzilani unayemtesa mjukuu, ninakupiga unayemfanya anazimia. Yes, yes, yes. Ondoa vitu vyako tumboni, ondoa zile nyama unazompa, ondoa nyama, ondoa chakula, ondoa chakula, kila chakula unachokula. Yes, yes. Nakata shauri, nakata shauri, nakata shauri, namvua hilo jina la Nzilani, nampa jina la Dorcas ambaye ni mtumishi wa Mungu, atamtumikia Mungu. Yes, nimemtenga na hiyo jina, nimemtenga na hiyo jina. Njoo kamate kwenye kitovu. Nimemtenga na hiyo jina, hivi ana kitovu chake. Nimemtenga na hiyo jina, kitovu chake kitovu. Leta hicho kitovu, leta hicho kitovu, leta hicho kitovu. Nimemtenga na hiyo jina la Nzilani. Wewe ni Nzilani mchawi, huyu sio mchawi. Kuanzia sasa ninamvua kilemba cha uchawi. Out. Leta huyu. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ya ulinzi. Mtoto wako anaweka sadaka ya ulinzi. Bwana Yesu, naomba umsaidie. Bwana Yesu, naomba umtetee. Mpe neema mpya, mpe hatua mpya katika jina la Yesu. Amen. Weka. Nimeshatoa fungu la kumi. Baba, asante kwa ajili ya hili fungu la kumi alilolitoa mtoto wako. Naomba ubariki na kumuinua katika jina la Yesu. Amen. Nimeshatoa. Baba, asante kwa ajili ya hilo fungu la kumi. Mtoto wako amekutolea fungu la kumi. Naomba mbariki, muongoze, mstawishe, ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Shika hapa, shika shika nini?
Baba, asante kwa ajili ya hili fungu la kumi. Mtoto wako ametoa fungu la kumi. Naomba mbariki na kumuinua katika jina la Yesu. Amen. Kuna mtu yuko hapa amejitahidi sana kutoa fungu la kumi inashindikana. Yaani unasikia kutoa fungu la kumi lakini unashindwa. Hebu kimbia uje hapa. Wakati naombea hawa, kuna mahali unatakiwa uvuke, lakini kila ukitaka kutoa fungu la kumi inashindikana. Kimbia uje, kimbia uje. Sio wewe. Baba, asante kwa ajili ya hili fungu la kumi.